Ni hukumu ya binti anayejiposti akiwa amejisitiri?
Hukmu ya binti anayejiposti akiwa amejistiri. Katika darsa yangu ya awali ya kuzungumzia moja ya hikma za mahari, nimesema mwanamke ana thamani sana. Mwanamke ni zaidi ya lulu. Ndugu yangu, mwanamke wa Kiislamu amevaa vizuri afa anajiposti. Unajiposti ili iweje? Mimi najiuliza swali. Unajiposti ili iweje? Na mashallah watoto wetu wa Kiislamu, dada zetu, wadogo zetu wengi mashallah ni wazuri, na siamini, labda Masai unaambia wewe ni mtaalamu sana wa mitandao, siamini kama mwanamke wa Kiislamu anaweza akajiposti hali ya kuwa hajajipamba.
Ni mtihani.
Yani amke na ile sura ya asubuhi ya kuamka nayo ndo akajiposti?
Hapana.
Lazima atajipamba, na kama amejipamba automatically ni haram kujiposti hali ya kuwa umejipamba. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna. Quran nasema wasidhihirishe mapambo yao illa kwa waume zao na baba zao. Kisha Quran ikatiririka zaidi wanaoruhusiwa mwanamke kumwona. Sasa mwanamke wa Kiislamu ushauri wangu ni mara mia, wewe usijiposti picha zako, mtu asione, asikujue mtu wewe ni nani. Kwa sababu wanaume subhanallah ni watu wakorofi sana na watu ambao wana shida sana. Aliwahi kunihadithia kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu kabisa, kwamba ana akaunti, na sisemi akaunti iko wapi, ana akaunti katika social media, alafu akajiita jina la binti, jina zuri kweli kweli, alafu akaweka binti kavaa niqab, haonekani. Binti anaonekana mu Asia hivi, katafuta si picha hapo kaweka. Anasema shekhe, huwezi kuamini bali nafuatwa inbox na wanaume wananitongoza wakati mimi ni mwanamume mwenzao. Sasa ukiweka picha utapata tabu. Weka picha ya babu mtu mzima kukimbia hao wanaume. Kwa hiyo haipendezi na haifai mwanamke kuweka picha zake katika mitandao ya kijamii, hata kama akajistiri. Kwa sababu ndugu Masaa, uzuri wa mwanamke uko wapi?
Uso.
Unaweza kuniambia inategemea, kila mtu ana uzuri wake, lakini mimi nakwambia uso ndio kitu cha kwanza, ndio uzuri namba moja.
Naam.
Mwanamke awe hata na maumbile kiasi gani, figa Kibantu, figa Kienglish, Kiuingereza, lakini mwisho wa siku sura yake pia.
Naam.
Na vijana Dar es Salaam sasa hivi nimesikia wanaita uso, wanaita reception. Yaani mtu kaenda kuposa bwana, umemwona bwana vizuri, umemwona vizuri shekhe, ndio. Reception vipi, imeenda shule? Sasa najiuliza reception si mapokezi. Sasa mapokezi haya tena muende kuangalia kwa mwanamke mapokezi.
Imepigwa rangi.
Kumbe ni usoni. Kwa nini imeitwa reception? Kwa sababu ndio inayokupokea. Na leo wewe ukimwona mwanamke shehe Masaa unataka kuongeza mke wa tatu yeye. Ndio huyu nimekuletea binti yangu hapo. Utamwangalia kucha zake za miguu?
Hapana.
Hata walau kwa kumuibia utamuibia tu kidogo le.
Hata akiwa amevaa niqab unaambia funua kidogo.
Unataka kuona uso shekhe. Kwa hiyo uso ndio jamali yenyewe, ndio uzuri wenyewe wa mwanamke.
Ndio.
Ukijipiga niqab ukaposti picha yako sio mbaya, lakini ukijiweka wazi ndio mtu kashakufahamu uzuri wako, na picha inaganda shekhe, mtu anakuona kabisa. Na siku hizi wanaume wana ile kuzumu ile wanakuangalia mpaka macho, mpaka lips, mpaka lips, anachukua pia picha yako.
Na anaichukua ile.
Asante, umenipa nyingine.
Anaichukua.
Ataichukua picha yako anabaki nayo. Kwa hiyo msiposti picha zenu. Mimi nakuhusieni, wekeni posti za wanaume. Fungua akaunti yako mwanamke, unataka kufaidika, weka posti ya mwanaume. Jina la kiume Abdul Jabbar, Nuruddin, lakini usiweke Kishki, maana Kishki peke yangu. Mtazamaji, ni katika mapenzi na wewe mtazamaji wangu, na sio katika kujifaharisha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nadhani nimejibu kwamba haipendezi na haifai, hasa ikiwa mwanamke